Sonke anyango anjibilwambo wiki napeta lili nkyanyango anje kwinywili mwei unapeta lili nkyanyango nimoywile ayo njengo wango mabele gayoga. Hey. Nikakokole kamwale mbele yene nilawite boka mwaga makaso nkyanyango anje bilwambo wiki napeta lili nkyanyango anje kwinywili mwei unapeta lili nkyanyango nimoywile ayo njengo wango mabele gayoga. Tumanika kokole kamwale mbele yene nilawite boka mwaka makaso nkyanyango anjibilwambo. Hey! Tumanika kokole kamwale mbele yene nilawite boka mwaka makaso nkyanyango anjibilwambo mwiki napeta lili nkyanyango anjibilili mwei unapeta lili nkyanyango nimoywile ayo njengo wango mabele gayoga. Ay!
Sikuonei, ulichokifanya ni sahihi, nikupeleke kwenu.
Sababu wewe unaamini maneno ya uongo.
Kwa mimi sijakuona.
Uliniona, lakini pale mimi nilienda kwa mambo yangu mengine, sio kwenda kukuloga wewe.
Nisikilize. Hapo mimi namaliza na kurudisha kwenu.
Wewe unanionea.
Tumanika kakale kamwale mbele yene nilawite boka mwaka makaso nkyanyango anjibilwambo wiki napeta lili nkyanyango anjibilwambo mwiki napeta lili nkyanyango nimoywile ayo njengo wango mabele gayoga. Ay! Mabele gayoga. Tumanika kakale kamwale mbele yene nilawite.
Na kurudisha kwenu.
Unanionea sana ila nashukuru. Mkoaje tena? Tatizo nini tena? Kenneth. Kenneth. Eh? Kenneth. Kenneth. Tatizo nini tena jamani? Kwani umekutana nini tena?
Mke wangu. Vipi tena na mabegi au tena?
Ulikuwa unanirudisha kwetu.
Nini?
Si umesema kwamba unanirudisha kwetu unaniacha unitaki tena. Ndio maana begi hilo.
Hapana, haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Eh? Unataka kunitoroka?
Ndio nashangaa hata mimi sielewi.
Twende nyumbani bwana, hapana bwana, twende nyumbani.
Turudi nyumbani? Sawa sawa mume wangu. Sawa. Ya Mungu, nashukuru kwa kunisikiliza mume wangu.
Hapana, hapana, hapana. Hapana bwana, twende nyumbani, hapana. Hapana, twende. Twende. Twende, twende nyumbani. Twende, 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 twende. Twende nyumbani. Twende. Twende, hapana bwana. Twende, twende nyumbani, twende. Mke wangu. Siku hizi sijielewi kwenye mwili wangu juu.
Ndio.
Yaani najisikia maluwe luwe maluwe luwe maluwe luwe maluwe luwe. Yaani sielewi. Kitu kinachonikuta sikielewi. Lakini sasa Kwani huko kanisani wewe unakokwendaga hakuna mchungaji ambaye unamwamini?
Mume wangu kanisani mchungaji anayemwamini mimi yupo. Ila tatizo lako mume wangu wewe nikikwambia pengine unaweza usiniamini kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi nashangaa sana mambo mengi sana wewe yanakutokea tokea. Haya. Mara tumefika hapa nyumbani umekurupuka umekimbia, nimekukimbiza nimekurudisha. Yaani sasa hivi mume wangu mimi nakuona unabadilika badilika sana, lakini mimi naogopa kuongea, pengine naweza nikaongea nikakukosea, lakini mimi ninavyoona pengine labda sijajua, lakini labda mume wangu pengine labda sio bi mdogo, lakini nisamee mume wangu kwa hilo kuliongea, sijadhamiria iwe hivyo. Natolea tu mfano. Au unaonaje? Na hilo nalionaje, limekaaje?
Hapo mimi nachoona hayo ya bibi mdogo sijui bibi nani tuache. Kwanza naomba kwanza nipate msaada. Kama kuna mchungaji unayemwamini naomba umlete aje aniombee. Sababu sijielewi siku hadi siku sijielewi.
Mimi ndio. Mimi mume wangu kuhusu la mchungaji, mimi nitamfuata. Na atakuja hapa na atakuja kufanya maombi. Kama Mwenyezi Mungu amepanga mume wangu upone urudi katika hali yako ya kawaida, basi utakuwa sawa. Lakini Mwenyezi Mungu kama hajapanga urudi katika hali yako ya kawaida, basi nitashukuru, kwa sababu mimi mwenyewe mpaka sasa hivi mume wangu kwa kweli nachoka. Inafika kipindi mimi mume wangu nachoka kwa kweli, kwa sababu sina jinsi. Najitahidi, navumilia kila matatizo yanayonikuta mimi yote nayavumilia. Lakini kama leo mume wangu umeamua kusema hivyo na unasema ya kwamba je, kuna mchungaji yeyote ambaye anayekufundisha wewe mpaka hapo ulipo umefikia hapo, mke wangu yupo. Lakini ninachoomba kitu kimoja tu, mchungaji atakapofika hapa, wewe naomba umsikilize mchungaji ushauri wake, na atakavyokushauri naomba mume wangu umsikilize. Lakini mume wangu, tunakuelekea hali yako sasa imebadilika tofauti na mwanzo. Yaani Kenneth nimemjua yule kipindi kile na Kenneth huyu, maana tafakari sio yule wa kipindi kile ninavyoona mimi.
Usiwe na wasiwasi. Hilo la mchungaji kuhusu kuja hapa kuja kumsikiliza, nitamsikiliza vizuri tu, wala usiwe na wasiwasi. Namuomba wewe mlete mchungaji. Kama leo, kama saa ngapi, wewe mlete. Muda wote wakati wote mimi niko tayari kuja kuombewa.
Sawa mume wangu, mimi ndo naenda kumfuata yule mchungaji, lakini naomba ombi moja, sitaki mabadiliko. Atakapokuja yule mchungaji mpokee jinsi alivyo na umsikilize maneno yake atakayoongea. Umenielewa mume wangu?
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Nakupenda sana mume wangu. Na nahitaji mume wangu ubadilike, usiwe hivyo ulivyo.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Nenda kamlete.
Aya mume wangu, sawa.
Wewe nimekusaidia, unataka kwenda kanisani? Unaniona mimi mpumbavu, si ndio? Mimi nimekusaidia kwa akili zangu zote. Unataka kwenda kanisani? Unaharibu, utakuja kufa.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not?
Yangu bwana, unajua tena.
Let us die hungry, let us live forever. We don't have the power, but we
Nakiona sketi hicho kigoda.
Ndio, mbona kizuri hivyo?
never seen never.
Oh, shoga naye ushaanza, hem twende na safari zetu babu we.
Mbona tulia bwana. Sawa.
Kwa shoga yangu kule tena wanataka kugaili kisa kiti.
Ukiona kilivyo kizuri. Cha chuma hiki.
Yaani udugu wangu kabisa umekaa yani kwa sababu ya iko kiti, yani roho yote imekutoka kwa sababu ya kiti hicho.
Uone cha chuma hiki kiti mimi naweza kukitumia hata miaka 100 mbele.
Shoga utaokota hadi uchawi. Hebu bwagaga iko kiti twende babu we.
Wewe usinisumbue kama unaenda.
Udugu kuokota okota kwako huko kutakuja kukuponza.
Kwani wewe ukiona kama kikiti ni kizuri sana?
Unajua unanikera? Yaani unazidi kukisifia kikiti, si ndio?
Ndio.
Ama kweli bado kuokota makopo tu.
Kiti chenyewe cha chuma hiki jamani. Huoni unaweza hata kukaa nacho miaka 100.
Yaani wewe unapoendea wewe.
Ni kizuri. Unaona?
Yaani ninakwambia linaingilia huku, linatokea huku, sifuri kubwa kubwa. Hivi wewe udugu unielewi? Achana na hiki kiti tuondoke.
Sasa nitakuelewa kwa lipi na kiti mimi nishakipenda. Ushawahi kupenda kitu wewe? Kitu ushawahi kukipenda?
Kwa hata bwana wako hali tena ushamsaliti kisa kiti.
Ah, sasa inawezekana.
Unajua unanichefua wewe. Hebu ni mimi na haraka zangu bwana. Hem twende.
Ah, twende.
Hatari leo nimeingiliwa. Yaani mambo haya nikienda kuhadisia mashoga zetu mbona watakutoa akili? Yaani watakuona wewe chizi katika machizi, yaani wewe ndio umeshindikana.
Kama kinitoa akili kwa sababu ya hichi kiti, mbona sawa? Mbona kwangu fresh? Na nenda kawaambie.
Kwa hiyo naomba nikuulize. Safari tena huku tumegaili kisa kiti.
Tumegaili, wewe nenda, mimi nitakufuateni.
Kabisa unanisaliti kisa kiti.
Wewe na mimi anamsaliti mwenzake nani hapa?
Hivi wewe ni nani nakufahamu mimi au na yani sikuelewi unajua?
Hivi Rebecca, kwani unahisi unanifananisha?
Yaani nakushangaa ghafla tumefika hapa kisa kiti, shoga yangu unagaili, tunagaili katika mambo yetu, issue zetu tunaacha kisa kiti.
Kwa nini wewe usinisupport kwenye hiki kiti? Kwa nini? Wewe unaona mimi tu ndo nimekusaliti. Kiti nimekipenda, unaweza hata kuniambia na kiti peleka pale turudi tuende kwenye safari zetu. Wewe tayari ushataka kunisaliti.
Naomba nikuulize na ushawahi kuitwa mwizi wewe?
Sijawahi.
Hujawahi eh? Utajuaje labda hiki kiti mwenyewe kakihifadhi, kaenda zake huko kuchimba dawa, pengine atarudi aje kukipitia akichukue. Aya akitukuta hapa na mimi niitiwe mwizi, si ndio?
Bwana, kikiti kimetupwa hakina kazi. Wenyewe hata hakuhitaji. Mimi nauhitaji.
Kwa hiyo kesi ya ngedere unataka hadi mimi nyani nikute.
Kiwezekana.
Sasa nakwambia hivi, kama wewe ndio unang'ang'ana na hicho kiti, ng'ang'ana nacho. Mimi safari yangu siwezi kugailisha kisa utaila wako. Na kunapoendea wewe sio kuokota viti tu.
Taratibu Rebecca.
Utaokota hadi makopo. Ninapokuona hapo mimi naondoka.
Hiki kiti ndio kinakutoa povu.
Na wewe kinapokutoa akili.
Basi wewe nenda.
Yaani unanishangaza, unajua Nasla wewe.
Acha hiyo hivyo.
Basi acha iko kiti twende kwanza safari yetu. Tukirudi utakipitia.
Kiti sikiachi na hiyo safari kama kwenda siendi. Bye.
Haya, kwa heri.
Na usalimie.
Una haya wewe, utaitwa mwizi wewe na kuonea huruma.
Wewe pia huna haya kwa kunisaliti.
Mama.
Leo ni siku ya tatu.
Ya vipi?
Mwanangu haonekani.
Siku tatu?
Ndio.
Umechukua maamuzi gani ndugu yangu?
Sasa nichukue maamuzi gani?
Si vyema kukaa kimya. Siku tatu mtoto hajamuona. Alafu unasema nichukue maamuzi gani? Kwa hiyo unawazaje?
Sasa katoka hapa mzima katoka ama alafu mimi niwaze nini tena wakati? Kaniaga vizuri. Niwaze nini tena?
Usije ukachukuliwa wewe ndio umemweka msukule mwanao ndugu yangu. Dunia yenyewe ishaisha, dunia ishaisha.
Msukule mimi?
Hivi utu uzima wetu tayari mtu saizi anaweza akakuchukulia wewe mwanga. Tayari unaweza ukasema amemficha mwenyewe. Nenda katoe taarifa polisi ndugu yangu. Usikae kimya. Si vyema.
Sikuelewi dunia sasa hivi watu wana mitandao yao mama. Huwezi kujua, labda amewekwa ndani mke wa mtu namtafuta polisi.
Wewe unawaza kumbe amewekwa ndani. Unaweza kukuta unawaza amewekwa ndani, isiwe hivyo. Ila taarifa polisi ni muhimu tu. Kesho na kesho kutwa wewe ndio utakaye banwa. Ulitoa taarifa wapi? Mjumbe hana habari. Kwa sababu kuja hapa. Ina maana hilo swala ungelijua mwenyewe. Ndugu yangu, dunia ni ada, walimwengu shujaa.
Siku hizi mambo ya mtandao tu kujiona tu kujitambua. Ameshaondoka. Sasa namtafutia wapi? Hivi niende kituo cha polisi kutafuta mtu mzima mimi? Labda sangine kashaolewa kwa mke wa mtu. Natafuta mke wa mtu mimi haka.
Ndugu yangu, nenda polisi. Haya mambo sio kaona madogo, kumbe ni makubwa. Wewe unaweza tu ukahisi labda yupo na bwana, labda sijui kaenda wapi, lakini kumbe inawezekana alikuwa anarudi kaba kwako njiani.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Haya, vipi wewe?
Poa.
Na huyo mwanao pia.
Umetoa na hicho nini shebe?
Hiki hapa kiti nimekiokota.
Unaokota kiti? Toba. Haya, unavyoniambia nilipoti kituo cha polisi. Ah, no, unaokota viti.
Mama, unaona kitu kilivyo kizuri hiki?
Toka lini unaokota viti?
Ndio leo siku ya kwanza, lakini huoni kama ni kitu kizuri sana hiki? Kigumu kitu cha chuma.
Hivi wewe mtoto una nini hasa?
Kwani na nini mama?
Wewe unaona kama ni kiti, si ndio?
Ni kiti ndio. Tena kizuri balaa.
Ulienda dampo au?
Hapana.
Sasa umekileta kwa nini?
Yaani kikiti katika pitapita zangu hivyo ndio nimeokota kikiti.
Nakwambia hivi, kirudishe ulikotoa. Umesikia?
Sasa mama, kwa nini nikirudishe?
Umesikia mwanangu? Hiki kirudishe ulikotoa. Kama ni dampo, kama ni wapi, kama umeibiwa kwa watu, rudisha ulikotoa.
Ma sasa nikirudishe.
Tena nakwambia rudisha. Sitaki ndani mwangu kuona takataka vya kuokota. Umesikia?
Ma basi tulia.
Kwani ndani hamna viti?
Ma vipo.
Sasa
Lakini hiki kiti ni kizuri afu ni cha chuma mama.
Sasa sikiliza, sitaki vya chuma ndani mwangu. Sikia, umesikia eh? Rudisha ulikotoa.
Mtoto.
Mama, lakini hiki kiti ni kizuri tu. Mkubwa, unakionaje hiki kiti?
Kwema lakini.
Kwema.
Kiti kizuri lakini sasa mama ashakwambia akihitaji.
Alafu wewe unamsupportije mtu ameokota kitu wewe?
Mama kasema akihitaji, wewe unakiingizaje ndani?
Lakini mimi kinaweza kukiweka chumbani kwangu na kikatulia hata sikione. Ndio.
Kwa hiyo usikilize ya wazazi wako, si ndio?
Nasikiliza wazazi wangu, lakini hiki kiti mbona hata hakina shida jamani.
Hebu
Naomba nyanyuka kirudishe ulikotoa.
Mama tafadhali, hiki kiti siwezi kukirudisha.
Naomba urudishe ulikotoa. Wewe mtoto.
Mama bana, mama kikiti nakipeleka chumbani.
ndugu yangu, una shida na hawa watoto, lakini kuhusu wewe ndugu yake mimi naona nenda polisi. Huyu ndo amefanya hayo kwa sababu tu amekiona kiti ameleta. Huyo mwingine usiyemuona ndugu yangu, mimi ninavyoona nenda polisi, usibaki kimya.
Kwa hiyo nikienda polisi ndo atakuwa ameokota mdoli na yeye au?
Hapana, katoe tu taarifa. Katoe tu taarifa.
Awilo logomba, eguchi toka kwa mobati miti kwa bai. We are living like no other. Egwanana hachukwa chunya pidopa ogime. I no fit talk am you gonna fit.
Una vita kubwa sana. Una vita. Sasa cha kufanya hapa, unamtaka mumeo arudi kwako, si ndio? Sawa. Ebu angalia, unamwona mumeo? Umemwona yule? Ndio huyu.
Ndiyo mganga, ndio huyu huyu. Naomba unisaidie mganga, nisaidie mganga. Yaani kama inawezekana kwa yule mwanamke asirudi tena. Yaani mimi nanyanyasika, mwanaume anakaa siku mbili kwa yule mwanamke. Sijamuona kwangu to mpaka leo hii, mpaka sasa hivi naongea na wewe mganga. Naomba unisaidie.
Nakwambia mumeo anarudi sasa hivi. Unapotoka hapa utamkuta yuko nyumbani.
Majirani sasa hivi wanaanza kunicheka mimi, wananiona mimi mjinga, mume wangu amehama nyumbani. Ndo nini sasa mganga? Mganga, mimi nakuamini wewe. Kuna mganga mwingine nimekutana naye sijui ndo Kulwa yule, mimi sijamwamini kabisa. Ni bora hata wewe, naomba unisaidie wewe, ndio maana nikaamua kuja kwako.
Na lingine nachokwambia, ndani ya wiki moja bila kuchelewa inatakiwa ufike, tuongeze dawa nguvu. Nadhani umenielewa. Usikosee masharti.
Sawa mganga.
Kuna lingine? Sema kama kuna lingine.
Hapana mganga, ni hilo tu.
Usiogope, hapa umefika. Niambie lolote.
Hapana, ni hayo tu ndio nilikuwa nayo.
Sawa, waweza kwenda, usigeuke nyuma. Kapita kule, kapita kule, kapita kule, kaluka mti, kapita kule, kaluka mti, kapita yule, kapita kule, kaluka mti, yeye.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not?
Kanga mienda ya dala hoye baba gwe. Anayumbe baba. Mimi mikamu ya dala ai ai. Ale wai. Bosi. Karibu bosi.
Asante.
Una nguo chafu bosi, nikufulia hapa.
Sina, achana nazo.
Haya bosi ba. Mienda ya wadala hii mikamu. Kila siku ikukanzwa ndo tukukanza mienda. Wewe nani che kwanza tawa kondia ya kondia. Ay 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 ay. Ale wai. Vipi?
Kulikoni?
Si niko nyumbani.
Ndio unafua?
Kufua kawaida.
Wewe mke wako yuko wapi mpaka unafua wewe?
Kufua ni kawaida mbona tu?
Ina maana wewe ndio unaachiwa hizi nguo ndio unafua.
Si namfulia mke wangu.
Yeye hafui.
Namfulia mke wangu.
Ndio mapenzi hayo.
Sasa
Nakuuliza ndio Lazima nikuulize ndio mapenzi?
maswali, unanijibisha maswali. Ndio mapenzi.
Wenyewe wako wapi? Mpaka wewe unafua nguo.
Mume wangu.
Na.
Kulikoni?
Mkubwa huyu ananiambia nafua nguo hapa.
Ndio kilichokuleta kwenye majumba ya watu.
Makubwa.
Nakuuliza wewe, hiki ndio kilichokuleta?
Mume wangu. Haya mapya. Mke mwenzangu Recho na mwanaume. Haya, mume wangu, huyu naye ni nani katika nyumba yako?
Huyo ni bosi tukaja kununua matikiti. Vipi unataka kutuharibia biashara?
Bosi katoka tumbo wazi. Na mke mwenzangu naye katoka na kitenge tu kajifunga kweli mume wangu.
Fata yako. Umesikia we dada? Usiulize mimi ni nani.
Bora hata umenisaidia kujibu. Maana kuna wengine kawa wanatumwa. Unakuja kwenye mazingira ya watu, kwenye nyumba za watu, alafu tunaanza kuuliza huyu ni nani? Huyu ni nani na kuhusu nini? Wewe ni nani hapa kwenye mjengo wangu? Huyu mwanaume ni wa kwako akiwa kwako. Naomba uniache na familia yangu ukija hapa kwangu. Habari ya kuja kunichunga na maisha yangu sijui naishije sitaki. Umenisikia wewe? Huyu mwanaume kakaa kwako siku ngapi? Alafu na bado sijakufuatilia, sijafanya chochote. Leo hii kaja kwangu tayari unakuja mpaka kuniuliza wageni wangu wa ndani eti huyu nani? Huyu nani? Huyu nani anakuhusu nini wewe? Nakuuliza nakuhusu nini? Muone usiokuwa na haya. Kazi tu kuvamia nyumba za watu. Unashindwa hata kukaa nyumbani kwako ukatulia. Ina maana akili yako yote unamwaza huyu mwanaume. Haya ndo ananisaidia kufua. Yanakuhusu nini?
Yaani bwana mpe vipande vyake huyu mama. Kazoea sana huyu mama huyu. Umenielewa? Mpe vipande vyake kazoea.
Kama kuloga rahisi na wewe kaloge. Oh, ushakuwa bwege. Kama kuloga rahisi na wewe kaloge. Kwa taarifa yako sijamloga. Mwenyewe kanipenda. Mwendawazimu mmoja usijitambua. Naomba ukakae nyumbani kwako utulie. Kama ni siku mume akiamua kuja kwako atarudi, lakini sio kunifuatia mume wangu nyumbani. Naomba samani, ukimaliza hapo naomba uchukue vyombo kule jikoni uvioshe tena, naomba zile sufuria zangu zing'ae, stili yao ipo. Unanielewa? Achana na huyo mpumbavu mmoja. Unataka eti haki sawa? Hebu subiri, baby, subiri, subiri kwanza. Subiri. Wanataka kuniambia eti mwanamke ndio inabidi ya sijui aoshe vyombo, sijui mwanamke ndio. Kipindi hicho mwanaume ana issue gani? Mimi ndo natafuta hela. Mimi ndo naisimamia mashamba yangu yote ya matikiti. Lazima niwe makini kuliko eti huyu abaki hapa nyumbani hana issue yote. Kama anakuletea hela ya kula yenyewe inatoka kwangu mimi mpambanaji, mwanamke ninayejiamini, nafanya kazi kwa kujiamini. Sio wewe ambaye umekaa unafuatilia tu mwanaume. Muone kwanza. Hebu kakaa utulie usubiri hela ya kula huko.
Basi
Shefu.
Wewe hizi nguo utafua mpaka lini? Acha jielewe. Hebu jitambue kwanza. Hivi unajua wenzio yuko nani mundani mpaka unafua hizi nguo? Eh? Hivi utakuwa taila mpaka lini? Hufunguki tu, hutambui tu.
Kwani kuna nani ndani? Sikapita tu hapa bosi mmoja ananunuaga matikiti hapo nani shambani.
Huoni? Hey! Bosi huyu. Kumbe huna macho eh? Basi jitahidi ufunguke, amka, amka hata kidogo tu, uelewe kitu gani kinachoendelea nyumbani kwako. Uko wapi wewe? Uko nchi gani? Basi jielewe, funguka hata kidogo tu, upate ufahamu kidogo, ujue kitu gani unachokifanya. Sio bosi yule. Upo yule mume mwenzio.
Ni nani sasa?
Ila kwa sababu wewe ni taila, huwezi kuamini hata kidogo. Hapa kama haya maneno naongea atakuwa kama yani natwanga maji kwenye kinu ambayo yanamwagika chini.
Eti ndege mjanja ndege kapita, ndege mwekundu, ndege mjanja ndege kapita, ndege mwekundu. Unafuata nini hapa? Unanitafuta? Umekuja kuichokoza vita.